Hali gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, karibu katika Jionee Habari ili uweze kufahamu matukio mbalimbali. Jina langu ni Amina Chikanae, kama ilivyo ada tunaanza na muktasari wake. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ameongoza kikao cha siku moja cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM kilichofanyika mjini Dodoma. Aliyewahi kuwa katibu mkuu ofisi ya Rais Ikulu Mzee Timothy Apio amefariki dunia katika hospitali ya Milpark nchini Afrika Kusini alikokuwa amelazwa. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ameongoza kikao cha siku moja cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM kilichofanyika mjini Dodoma. Akifungua kikao hicho kilichokuwa maalumu kwa ajili ya kupokea rasimu ya katiba mpya, Dr. Kikwete ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa maelekezo mbalimbali kwa washiriki.
Tarehe 3 Tume ya Katiba ilitoa rasimu. Ni jambo kubwa sana kwa taifa letu. Kwa tumeona tukutane tujadili kidogo, tuone tunakwenda nalo vipi jambo hili. Na kipindi sasa cha sasa wa 8 kuwasilisha mapendekezo yetu na sisi kama baraza la taasisi. CCM ni baraza taasisi. Sasa tunakwenda vipi? Tutawasilisha nini? Tutawasilisha vipi? Hayo maoni ya kuwasilisha tutayapataje? Ndio kazi ambayo tunajadiliana leo hapa. Alafu baada ya hapo basi tuelekeze wana juu ya namna ya kutoa maoni yao kuhusu rasimu, hatimaye na sisi tuwasilishe.
Aidha, kamati hiyo imeipongeza kamati ya mabadiliko ya katiba nchini kwa kazi nzuri na kukamilisha kazi hiyo kwa wakati. Aliyewahi kuwa katibu mkuu ofisi ya Rais Ikulu Mzee Timothy Apio amefariki dunia katika hospitali ya Milpark nchini Afrika Kusini alikokuwa amelazwa kwa matibabu. Mzee Apio ambaye aliwahi kushika nyadhifa mbalimbali wakati wa serikali ya awamu ya kwanza hadi alipostaafu kazi mwaka 1986 amefariki baada ya kusumbuliwa na maradhi ya uti wa mgongo. Mipango ya kusafirisha mwili wa marehemu Timothy Apio aliyezaliwa katika wilaya ya Rorya, tarafa ya Suba mkoani Mara kuletwa nchini kwa ajili ya mazishi inafanyika. Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema roho ya marehemu Timothy Apio. Amin. Kuporomoka kwa maadili kwa vijana ni sababu kubwa iliyosababisha serikali kurudisha utaratibu wa mafunzo ya JKT kwa vijana. Hayo yameelezwa mjini Dodoma na Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Shamsi Vuai Nahodha wakati akijibu swali lililohoji athari zilizojitokeza baada ya serikali kufuta utaratibu wa vijana kupewa mafunzo ya JKT.
La kwanza, kama nilivyosema katika jibu langu la msingi, moja katika athari kubwa ambazo nchi yetu imezipata kutokana na uamuzi wa kusitisha mafunzo haya ni kwamba maadili ya vijana wa Kitanzania yameporomoka sana, na waheshimiwa wabunge kwa wakati vipindi tofauti na wananchi kwa ujumla tumekuwa tukilieleza jambo hili kwa uzito mkubwa sana. Sasa hiyo ndiyo athari moja tumeipata, lakini la pili ni kwamba hata uwezo na dhamira ya vijana wetu wa Kitanzania katika kutumikia taifa letu kiwango chao kimepungua sana. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba tumetanamba jambo hili, tukasema ni lazima turudishe utaratibu huo. Na suala lake la pili, je, zile sababu ambazo zilituzuia ili tusiweze kuimarisha mafunzo haya kwa ajili ya vijana kwa mujibu wa sheria, je, hivi sasa zimefanyiwa kazi? Jibu lake ndio. Kwanza ndio maana serikali ilibaini tatizo hilo, na ndio maana kwa kupitia bajeti ya mwaka jana serikali iliamua kuanza kurudisha mafunzo hayo, na utekelezaji wa jambo hilo, waheshimiwa wabunge, mnaujua umefikia kiwango gani. Sasa kadri ya hali nchi yetu, na kwa sababu serikali inajua umuhimu wa jambo hili, tutafanya kila lililo katika uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunatafuta fedha, tutenge fedha kila mwaka ili mafunzo haya yaendelee vizuri kama ilivyokusudiwa. Kwa hiyo nawahakikishia waheshimiwa wabunge kwamba tumejifunza kiasi cha kutosha.
Na tutachukua hatua kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunajenga uchumi wetu ili tuweze kupata fedha nyingi zaidi kwa ajili ya kuhudumia vijana hawa.
Naibu Meya wa Manispaa ya Ilala Bwana Heri Kesi na kamati ya ukimwi ipo mkoani Tanga kwa ziara maalumu ya siku 4 ili kujifunza mbinu wanazotumia kamati ya ukimwi ya jiji la Tanga katika kuhakikisha wanapunguza kiwango cha maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Tanga, katika halmashauri ya jiji hilo kiwango cha maambukizi ya ukimwi ni asilimia 2.4, wakati kiwango cha maambukizi ya ukimwi katika manispaa ya Ilala ni asilimia 6.9. Akizungumza katika ziara hiyo, naibu meya wa manispaa ya Ilala Bwana Heri Kesi amesema lengo kuu la wao kuchagua mkoa wa Tanga kwa ajili ya kujifunza mbinu tofauti wanazotumia kamati ya ukimwi ya jiji la Tanga ili waweze kutoka katika kiwango cha juu cha maambukizi yaliyopo kwenye halmashauri hiyo kwa sasa.
Lengo kubwa la kuja katika mkoa wa Tanga ni kutokana na takwimu za serikali kwamba mkoa wa Tanga umepunguza maambukizi ya ukimwi mpaka 2.4%, na sisi kama Ilala tuna 6.6%. Jukumu letu ni kuhakikisha na sisi tunatoka katika kiwango ambacho kipo cha 6% kushuka zaidi ya 2%. Tumekuja mkoa wa Tanga kujifunza wenzetu wametumia mbinu gani na njia gani kwa kweli kurudisha maambukizi na kupambana na ukimwi katika kiwango ambacho kipo sasa hivi.
Kwa upande wake, mratibu wa ukimwi wa halmashauri ya Ilala Bwana Barnabas Kisai amesema ngono zisizoruhusiwa kisheria baina ya wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume pamoja na dawa za kulevya, hivi vyote kwa pamoja vinachangia kwa asilimia 30 mpaka 40, na sasa wanafanya mipango thabiti ya kuzuia maambukizi kwa kutumia kamati za ukimwi kwa kila kata ili kupunguza visababishi vya virusi.
Katika ngono ambazo si salama. Na kwa namna kubwa kwa sasa hivi kwa Dar es Salaam tunajua kabisa kwamba kuna wimbi kubwa la watu kuweza kushiriki katika ngono ambazo kisheria haziruhusiwi, kwa maana wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, matumizi ya madawa ya kulevya kwa kujidunga. Yote haya kwa kweli kwa kiwango kikubwa yamekuwa yakisababisha kuwepo kwa maambukizi makubwa katika mkoa wetu. Na kwa makundi hayo maambukizi kiwango kinakwenda mpaka asilimia kati ya 30 na 40. Kwa hiyo hali hii kwa kweli si nzuri sana kwa mkoa wetu. Na kwa hiyo katika kukabiliana na changamoto hizo, sisi kama halmashauri, kwanza ambacho tunakifanya ni kuhakikisha kwamba tunapata uzoefu kutoka kwa wenzetu ambao wameweza kufanya vizuri, lakini tunaielimisha jamii. Tumekuwa na program za uelimishaji kwa kutumia vikundi vya sanaa katika mitaa yetu na kata zetu. Tumekuwa tukihamasisha kwa kutumia sinema, magari ambayo yametolewa kwa kila mkoa na Tume ya Taifa ya Kudhibiti Ukimwi, na tumekuwa tukishirikisha kamati za ukimwi za kata kuhakikisha kwamba zinapanga mipango ambayo inaendana na maeneo yao, na kwa hiyo wanaweza kutekeleza kulingana na yale ambayo wanayaona kwa kuzingatia visababishi vya maambukizi katika maeneo yao.
Akizungumza katika mkutano huo, mratibu wa ukimwi wa jiji la Tanga Bwana Moses Kisibo amesema kuna changamoto nyingi ikiwemo wazazi kushindwa kuwaambia watoto wao moja kwa moja kuhusu maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, kama anavyosimulia Bwana Moses Kisebo.
Tatizo wazazi wengi, changamoto kubwa pia wazazi wengi wanaogopa vijana wao kuambia ukweli. Na tunaposema kwenye masuala ya ukimwi, kama wazazi wasipokuwa wanakuwa wawazi kuvunja ukimya kwa vijana wao, wakawa wawazi wakazungumza nao, bado tatizo la ukimwi litakuwa linaendelea kushambulia jamii.